Wasallam. Katika kisa cha Julaibib tunafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajahamia Madina, kule Madina kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Julaibib. Huyu bwana alikuwa na shida, alikuwa hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaamiliana naye, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kushirikiana naye kwa chochote. Alikuwa na maisha ya kipekee, watu walikuwa wakimtenga kwa sababu tu yeye ni mlemavu. Watu walikuwa wakikaa mbali na yeye. Lakini Julaibib alipata furaha yake pale tu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina. Aliweza kusogea kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akikaa karibu na miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika jambo ambalo lilikuwa likimshangaza ni kwamba hafukuzwi. Amezoea akikaa karibu na watu wanamfukuza, lakini alikuwa akikaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye hafukuzwi. Ndugu zangu katika imani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Julaibib, una jambo gani ambalo una shida nalo mimi nikusaidie? Julaibib akasema, ewe Mtume wa Allah, unadhani ni jambo gani litakuwa ni lenye kunipa furaha zaidi ya hili la kukaa karibu na wewe haunifukuzi? Unadhani kuna jambo gani ambalo litanipa furaha zaidi ya hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nataka uoe, nataka wewe Julaibibu uoe. Julaibibu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo yanaashiria huzuni ndani yake, ewe Mtume wa Allah, unadhani mimi nitakwenda kumuoa binti ya nani? Unadhani mimi nitaenda kuoa katika nyumba ya nani? Ikiwa wenye mabinti zao ndio hawa, nikisogea katika majumba yao wananifukuza, unadhani mimi nitaenda kuoa kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hilo niachie mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma yake akaenda katika nyumba moja ya Waislamu ambayo ndani yao kuna binti. Akaenda kuzungumza na baba wa binti, akasema, nimeleta posa kwa binti yako. Yule bwana naye akafurahi, akasema, hili ni jambo zuri. Unadhani ni nani ataweza kukataa Mtume wa Allah aoe katika nyumba yake? Mimi niko tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini sihitaji kwa ajili yangu. Akamuuliza, unahitajia kwa ajili ya nani? Akasema, nahitajia kwa ajili ya Julaibib. Yule bwana akaonekana katika uso wake huzuni, kuashiria kwamba hajaridhia Julaibibu aoe katika nyumba yake, lakini alishindwa kukataa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, sasa wacha niingie ndani nizungumze na mama yake, kisha tutakupa majibu. Yule bwana akaingia kwenda kuzungumza na mke wake juu ya swala hili. Akamwambia mke wake ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta posa kwa binti yetu. Na mwanamke alifurahi, akasema, ni jambo zuri, mimi niko tayari. Lakini akamkatisha mke wake akamwambia, lakini hahitaji kwa ajili yake. Akasema, sasa anahitajia kwa ajili ya nani? Akasema anahitajia kwa ajili ya Julaibib. Yule mwanamke akasema kwamba mimi sipo tayari, sikubali mwanangu aolewe na Julaibib. Na wote wakakubaliana juu ya hilo kwamba hawapo tayari. Lakini vipi watamrejeshea majibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hatupo tayari? Kipindi wanayasema haya, binti yao alikuwepo ndani, amesikia walichokisema. Akawauliza wazazi wake, mnazungumza nini? Mama yake akamwambia, Julaibibu ameleta posa, nataka kukuoa. Akauliza, ni nani ameleta posa yake? Akaambiwa ni Mtume wa Allah. Yule mwanamke akasema, yule binti akasema, mimi niko tayari kuolewa na Julaibib kwa kuwa tu posa yake ameleta Mtume wa Allah. Na katika kuwashawishi wazazi wake wakubali juu ya hili, waletee maneno ya Allah tabaraka wa taala na kwamba Allah na mtume wake wanapokata shauri juu ya jambo haifai kufanya hiari. Hivyo wazazi wake nao wakakubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasikia maneno ya binti huyu, ikawa ni sababu ya kumwombea dua katika ndoa yake. Hatimaye jambo likakamilika na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamia Jambo zima kuanzia mahali na kila jambo ambalo lilihusika pale. Hatimaye Julaibibu akapata mke. Lakini baada ya Julaibibu naye kupata mke, aliongeza jitihada katika dini, mapambano katika dini yaliongezeka, aliongeza jitihada ya kupambana kwenye dini. Masiku machache toka toke kuoa, kukatokea vita. Julaibib akaenda kushiriki vitani. Baada ya vita kumalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza maswahaba zake, vipi kila yule ambaye amekuja na mwenzake yuko naye? Hakuna yeyote mwenzake ambaye hamuoni? Maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakitizama, kila mmoja ambaye amekuja na mwenzake anamuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, mimi mwanangu simuoni, kijana wangu simuoni, akimaanisha Julaibib, simuoni, turudini tukamtafute. Wakaenda kumtafuta. Baada ya kwenda kumtafuta wakamkuta Julaibibu ameuawa. Ameuawa, lakini sehemu ambayo amekufa kuna makafiri saba nao amekufa hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ameua saba naye akauawa, yeye ni katika mimi na mimi ni katika yeye. Ndugu zangu katika imani, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya kisa hiki cha Julaibib tunaipata huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu, vile alivyokuwa anamiliana na watu wenye shida. Ndani ya kisa hiki vile vile tunaipata faida ya huruma. Pale mtu anapokuwa anafanyiwa huruma, basi ni sababu ya kujisogeza karibu na yule anayemtendea huruma.